Tayari mambo yametika.
Kuna mtu hapo anagonga geti mume wangu.
Kuna mtu anagonga geti. Mke wangu, vitu vingine ni mazoezi. Hivi umeshindwa kuinuka hapo ulipo kwenda kumfungulia mgeni geti ama kwenda kumsikiliza naye gonga geti?
Sasa mimi nimechoka bana. Kaondoka.
We mwanamke utakuja kuniua. Yes. Mama, mtu akigonga geti, unajua mimi mmeo sipo, nipo naoga, sawa? Inuka nenda kafungue geti. Haya, mbona hamna mtu pale nje?
Basi banda kaoge, sabuni yako inanuka. Wewe. Wewe fundi gereji. Nini sasa? Kitu gani hasa unakoroma utafikiri upo gereji una boost mitambo? Utafikiri kondoo kitu gani hasa wewe? Watu watulali kwa live juu kama kulala ni starehe.
Vipi mke wangu?
Mke wangu. Vipi hiyo vipi?
Kwani nimefanya nini?
Unakoroma utafikiri kondoo. Kulala kiustaarabu wewe huwezi. Mbona mimi nalala kiustaarabu? Ona, sikia nikwambie. Mimi hapa nimeamka hivi mwanangu anataka kuone ukilala uchi.
Kwani mke wangu, mimi naomba nikuulize. Hivi kila wenye ujauzito wapo kama wewe ama wewe tu unaamua kunikomoa?
Hehe. Mimi nimefanya bahati mbaya na bahati mbaya, sijui nisemaje, subhanallah. Mimi nimekosea kubeba hiki kiumbe chako, si ndio? Kipindi unanimanua mguu huku mguu kule. Ulikuwa unajisikiaje? Hebu vua mtoto akaone. Vua bana wewe. Ah. Kwani si uvui kuvua hivi hivi? Hivi kulivua ni kazi? Ah. Hebu
Yaani ndugu yangu wewe sikutegemea kama nitakuona hivi. Yaani umepungua kiasi hiki. Mambo yanabadilika wewe bwana. Wewe bwana, toka bandari ifungwe na ndugu yangu umepungua. Hakuna kidari, hakuna kitonge. Afadhali mimi mwenzio mwili wangu toka zamani hivi hivi. Mambo yamebadilika.
Ah. Wapi ndugu yangu? Wewe mimi nakujua toka baharia kipindi kile. Ndugu yangu, sijajua sasa hivi unafanya kazi gani.
Kazi gani imefungua genge? Hali ngumu ndugu yangu, hali ngumu.
wewe, hali imekuwa ngumu ndo mnasimama vichochoroni. Hali ngumu zinamwona mkajihangaishe mkajishughulishe, hali ngumu mnasimama vichochoroni. Wanaume msiokuwa na haya, madevu imetoka tafikiri kitu gani? Yaani mmekaa hapo chochoroni kazi umalaya. Hamuna kazi yoyote nyinyi mbwa nyinyi, waangalie kwanza.
Shemeji.
Wewe koma. Shemeji yako nani? Mimi shemeji yako. Yule mamaji, mimi shemeji yako wewe. Ungetaka ushemeji ungekuja nyumbani tena unikome. Mbwa wewe.
Mke wangu.
Na wewe mke wako kitu gani? Umeniacha peke yangu mimi nahangaika kwenda kliniki eh? Umekaa hapa na kukuadia wanawake. Namjua huyo malaya kila siku yeye na wanawake wapya kila siku. Unaniacha nenda mwenyewe kliniki, umekaa vichochoroni, si ndio?
Mke wangu nisikilize.
We koma. Mimi nilizani nakutafuta hela moja kusema vichochoroni. Hivi mwanaume una akili wewe? Unamfuatisha huyu? Muuza genge huyu asiyejua mbele wala nyuma.
Sasa shemeji, mchukuege uende naye.
Hai koma, shemeji yako nani wewe? Twende, ukaja twende.
Sasa hapo kuna discuss kuhusu bandari. Kwani kuna ubaya gani? Ah. Nimepuliza kipafumu changu cha 2000 unaona bado unanuka kimanake nini? Hiyo dharau hiyo. Wanawake gani? Mimba hii mimba ndio nakupelekesha hivi.
Mke wangu. Mke wangu.
Nini jamani, mume wangu mbona unanisumbua?
Toka nje basi japo tuzungumze.
Tuzungumze kitu gani? Mimi nimejisikia leo kukaa chooni. Nitakaa chooni, nitalala chooni siku ya leo. Mbona mko msumbufu? Si nimekuacha ukae jamani huko.
Mimi huku la nao ipata naijua mwenyewe na mwanangu, niache.
Mke wangu, muda uliotumia kukaa chooni ni mwingi mno. Basi ifike mahala japo utoke nje upate hata na upepo wa nje basi.
Upepo huku unachosha. Ona ujua upepo huku ulivyokuwa mtamu.
Mke wangu nakupenda sana.
Mke wangu zimekuwa nyingi. Da.
Mke wangu nakuthamini sana. Sasa na zawadi nzuri mke wangu nimekuandalia, sawa? Naomba utoke nje tuzungumze.
Jambo gani?
Naomba utoke, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani nitakunambia?
Mke wangu, chooni sio sehemu nzuri ya kukaa ndugu yangu. Sawa. Hivi unapokaa chooni, angalia na hali ulionao, una hali gani? Haya, huyo mtoto huko chooni yeye anajisikiaje? Hata kama wewe unajisikia vizuri sawa. Je, huyo mtoto anajisikiaje?
Kakwambia anajisikia vibaya, wewe ndio umembeba. Eh? Kakwambia najisikia vibaya, mimi mwenyewe nimekaa huku najisikia vizuri na enjoy na maisha yangu ya kuchoni. Wewe unachofanya kwangu kitu gani? Leo inakupapuka tafikiri umeza pastora, sijui bastola. Mbona hivyo? Nimekuacha kwanza unanuka, unanuka jamani. Yaani unanuka. Nimekuacha basi enjoy peke yako. Mbona una shida wewe? Oh, ndo mwanangu, si nini? Kakwambia. Tena uniache. Fujo tu.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Kajisaidie kwa jirani.
Halo mke wangu. Eh? Mke wangu, kuna nini tena kingine? Mke wangu, nimetoka sasa hivi, tumeagana vizuri, sawa? Na unajua maisha yetu tunavyoishi. Sasa hivi hata kibaruani sijafika bado. Nini? Ah, usiniambie tu nirudi, niambie kuna tatizo gani? Mke wangu, nikikuta hamna chochote tutavurugana, nakwambia tutavurugana. Eh?
Jamani. Nini kama unakimbizwa mwizi? Eh?
Kuna tatizo gani?
Ya afadhali umekuja mume wangu. Kaa hapo tucheze, mwanao anataka kuonaona aliziki.
Mke wangu, leo naomba nikwambie kitu kimoja na naomba unisikilize kwa makini. Tabia zako nimezichoka.
Jamani, kwani mwanao kukuta mje kukaa mchezi hapa imekuwa mtihani?
Hivi we mwanamke, huwezi ukachukua hata japo muda kidogo tu ukakaa, japo huwa unafanya vitu vya maana, si ndio?
Eh. Oh.
Nisikilize nikwambie kitu. Mke wangu unachosha.
Oh. Ah! Tabia nyingine uchovu. Oh.
Haya nini?
Oh.
Sihitaji kuendelea kuona maigizo yako, sawa?
Oh. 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 Mama.
Mke wangu nini?
Ah. Oh. Oh.
Basi sihitaji kuendelea kuona utani wako.
Oh, mama. Eh.
Basi basi, inuka, inuka.
Subiri, subiri.
Inuka!
Subiri.
Inuka basi.
Oh. Oh.
Inuka, jikaze, jikaze.
Eh. Oh. Mama. Eh. Oh.
Jikaze mke wangu.